Haleluya, haleluya! Hebu nisikie shangwe ya nguvu kabisa kwa mtu mmoja ambaye anafurahia, ambaye anasema ya kwamba katika siku 120 za upako wa Alfa na Omega ni lazima mambo yangu yakae sawa sawa. Hebu mchapie Roho Mtakatifu, ongeza tena vigelegele. Haleluya! Basi ninayo furaha kuweza kukaribisha kwako wewe mwana wa Mungu ulioko mahali hapa, lakini pia kwa wale ambao wanatufuatilia kutoka sehemu tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti, kwetu hapa Tanzania, lakini pia kwa nchi hizo zingine za ng'ambo huko. Mungu awabariki sana, na ninawakaribisha katika siku hizi za maombi ya upako Alfa na Omega. Ndani ya siku 120 kuna jambo ambalo Mungu atakwenda kulitenda kwenye maisha yako. Na leo ni siku ya 16, tunamshukuru Mungu, tunaendelea kumuona tena kwenye maisha yetu. Bwana apewe sifa sana. Basi twende tukajifunze kwa pamoja somo ambalo litatuongoza kwenda kwenye maombi haya. Mimi nikwambie tu kwamba kwenye maombi haya tutakuwa na masomo ambayo yataweza kutuvusha katika mwaka ambao tunakwenda kuanza mwaka 2022, lakini pia na katika hizi miezi iliyobaki kuweza kukamilisha mwaka huu 2021, kwamba iko neema ya ajabu ya Alfa na Omega, yani upako wa Alfa na Omega ambao utakuwezesha kuanzisha jambo na kumaliza jambo. Haleluya. Basi nataka tujifunze kwa habari ya roho ya utasa na maisha ya mtu. Bwana apewe sifa sana. Roho ya utasa na maisha ya mtu. Na tutakwenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 hapo. Tutaanzia hapo na kuendelea. Basi mwenye Biblia unitafutia andiko hili, tutaweza kusoma kwa pamoja. Wakati nasoma mimi, chukua pia Biblia na uwe pia na mic. Maandiko anasema Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Baba, asante kwa wakati huu mzuri na mwema ambao Bwana ulijua muda na masaa haya tutakuwepo mahali hapa Bwana, tujifunze neno lako. Nami ninakusihi Roho Mtakatifu, nitumie tu mimi ni chombo Bwana, lakini kaweke neno ambalo umekusudia jioni ya leo. Watoto wako hawa ambao wako mahali hapa na hawa ambao wako sehemu tofauti tofauti ambao wanatufuatilia Bwana. Baba, kwa neno hili Bwana likaweze kuponya mama huyo, likaweze kumponya baba huyo, na akaweze kuona neema nyingine Bwana katika wewe. Mimi ni chombo tu Bwana, kanitumie sawa sawa na upendavyo. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Tunajifunza kwa somo ambalo linasema roho ya utasa na maisha ya mtu. Bwana apewe sifa sana. Roho ya utasa na maisha ya mtu. Ukirudi kwenye maandiko ambayo tumeweza kuyasoma kwanza hapa, Biblia inatuambia kwamba Mungu wakati anaumba alisema Mungu akawabariki. Yaani Mungu aliwabariki Adam na Hawa, aliwabariki. Lakini pia baada ya kuwabariki, maandiko yanasema Mungu akawaambia, yaani Mungu akawaambia hawa wanadamu ambao ni Adam na Hawa, akasema zaeni, zaeni, zaeni. Neno zaeni ni tendo la kuongezeka. Maana yake walikuwa wawili. Mungu akasema zaeni, Maana yake waongezeke kwanza kiidadi, lakini pia tendo hili liwe ni ishara la kuongezeka kwenye kila jambo ambalo Mungu ameliachia kwenye maisha yako. Inawezekana ni uchumi ama kiujumla kwenye mambo mazima ambayo yanamhusu mwanadamu kuongezeka. Bwana apewe sifa sana. Lakini Biblia inaendelea kusema ya kwamba mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, na mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo ukisoma tu hili andiko unaona mpango wa Mungu ni kuongezeka. Mpango wa Mungu ni kuongezeka kwa mwanadamu. Maana yake asiwe na maisha ambayo hayana maongezeko, awe na maisha ambayo yana maongezeko kwenye kila kitu ambacho anakihitaji kwenye maisha yake. Na ndio maana Mungu akatupa kutawala, Mungu akatupa kumiliki, Mungu akatupa kuongezeka. Sasa kama leo hatuongezeki kwenye maisha yetu, maana yake liko jambo ama ziko sababu ambazo zinapelekea tusiongezeke. Na maana yake mahali ambapo hakuna ongezeko, maana yake kuna hali ya utasa kwenye hiyo eneo ama mtu anakuwa analipitia. Bwana apewe sifa sana. Mwaka 2022 ambao kimsingi ndio umekusanyisha mahali hapa, ambao kimsingi Mungu katupa ya kwamba wanangu, ingieni kwenye maombi. Maana yake maombi haya mtapata maarifa yatakayoweza kuwasaidia kuongezeka. Maana yake mtakwenda kuukabili mwaka kwa kuongezeka kwenye kila jambo ambalo unalifikiria. Na ndio maana Mungu ametuandaa ama Mungu ametupa rinda mosa ka ufunuo huu wa kuomba maombi ya siku 120. Maana yake kuukabili mwaka ambao tunakwenda kuanza, hata kama ni mwaka ambao utakabiliwa kwako kutokuongezeka, lakini Mungu ametupa neema hii ya kuingia kwenye maombi haya. Ni lazima tuongezeke. Adui atake asitake, kuongezeka ni lazima. Maana yake Bwana ameamuru tuongezeke. Bwana apewe sifa sana. Watu wengi tunapita kwenye hali ya kutokuongezeka, kwenye hali ya kufanya mambo bila kuona maongezeko, kwenye hali ya kufanya biashara sana na kujituma, lakini mwaka unakatika, mtaji umeisha, ama pengine mtaji wako uko pale pale, yani hakuna maongezeko, lakini wengine wanapata maongezeko. Haya mambo ya kuongezeka ama kutokuongezeka kwa mtu yanachangiwa na mambo mengi sana. Watesi wanaokuzunguka, wasiotaka hatua zako ziongezeke, wanga washirikina wanaweza wakawa chanzo cha mtu kutokuongezeka. Rinda bosika. Lakini kwetu sisi ambaye Mungu ametupa neema hii ya siku 120, ni lazima kuongezeka kwenye kila jambo ambalo tunakwenda kulifanya. Maanake Mungu anatuingiza na upako wa kuanzisha jambo na kulimaliza jambo, kuanza jambo na kulitimisha jambo. Tutatembea na upako wa Alfa na Omega. Yaani hakuna kizuizi chochote ambacho kitakwenda kukuzuia. Inahitajika mtu mmoja tu mwenye imani yake ambaye anaelewa ya kwamba hakuna chochote ambacho kitakwenda kunizuia. Elewa, wanaotumikia miungu ya hii dunia, wanaotumikia madhabahu za kuzimu, wanaotumikia madhabahu za kishirikina na kiganga, mwisho wa mwaka huwa wanakwenda kufanya matambiko na kutoa sadaka kwenye madhabahu zao. Maana yake wakianza kutabiri mambo kwa ajili ya mwaka ujao, inawezekana na kuna koo ambazo huwa zinakutana mwishoni mwa mwaka zinafanya matambiko. Yaani mtu anatambika, anatoa makafara ya damu, akiomba heri, akiomba kufanikiwa kwa mwaka ambao unakwenda kuanza.
Lakini sisi hatujachagua kwenda kwenye koo zetu, sisi hatujachagua kwenda kutambikia. Tumeamua ya kwamba tutakuwepo nyumbani mwa Bwana, tutamsihi Bwana atupe hekima na maarifa ya kwenda kukabili mambo yaliyoko mbele yetu, ili twende tukashinde katika hali ya ushindi. Bwana apewe sifa sana. Hujaelewa tu, roho ya utasa inaweza ikawa ndani ya mtu na asielewe mambo, ikawa inamtesa asielewe mambo. Lakini leo hii siku ya 16 Mungu ameamua kuleta somo hili tujifunze kwa habari ya utasa na maisha ya mtu. Maana yake ukielewa utapata maarifa ya kujikagua mwenyewe, kujiskani mwenyewe. Hivi mimi ndani yangu kuna hali ya roho ya utasa. Maana yake ukitambua utakuwa umepata maarifa ya kukabiliana na roho zozote za utasa zilizoachiliwa kwenye maisha yako, ili zikuachie uwe huru na uanze kuona kuongezeka kwenye maisha yako. Utasa ni nini? Kati Mungu ananipa kufundisha hili somo, target yangu kubwa ilikuwa imelenga kwenye uchumi, lakini Mungu akaniambia utafundisha kwenye engo tatu: utasa kiroho, utasa kiafya, lakini pia roho ya utasa kwa habari ya uchumi. Kwa Mungu akaniongezea vipengele viwili hapo: utasa wa kiroho, lakini pia utasa wa kiafya. Mimi nilikusudia nisimame na utasa wa kiuchumi. Bwana apewe sifa sana. Lakini Mungu ashukuriwe kwa sababu yeye anataka tupate maarifa, tujifunze. Na katika somo hili wako watu waliokusudiwa, walioko hapa na walioko ng'ambo, ambao wanatufuatilia kwenye maombi haya. Bwana apewe sifa sana. Utasa ni nini? Tuchukulie kwanza kwenye hali hiyo hiyo ambao unaielewa kwamba mtu anapoitwa tasa maana yake ni nini? Tuanze kwa maana hiyo hiyo. Utasa ni ile hali ya mtu kukosa uwezo wa kushika ujauzito, ingawa hana tatizo katika viungo vyake vya uzazi, kutokana na sababu mbalimbali za kiroho na hata za kimwili. Hii inapelekea mtu huyu kukosa uwezo ama kushindwa kupata ama kushika ujauzito. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo utasa tumeuzoea kwa lengo ya kwamba mwanamke anapokosa uwezo wa kushika ujauzito, anapokuwa hajapata mtoto, tunaita kwa Kiswahili kwamba huyu ni tasa. Lakini kumbe tena haya, hili neno tasa halijakaa kwenye engo hiyo yote. Kuna watu wanasumbuliwa na roho za utasa kwenye uchumi wao, kwenye ndoa yao. Kupitia somo hili utaweza kuelewa ni nini ambacho Mungu amekusudia mahali hapa. Na ninaamini baada ya kuelewa somo hili na maombi ambayo tutakwenda kuyaomba, utakwenda kutoka kwenye vifungo mbalimbali ambavyo vimekufunga. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa ile hali ya mtu kukosa uwezo wa kushika ujauzito ili kuweza kupata mtoto. Bwana apewe sifa sana. Na hii hali inaweza ikawa kwa mwanaume ama kwa mwanamke, vyovyote vile. Twende mdogo mdogo, utanielewa. Nimetaka nikupe kwanza tafasiri ya neno utasa ambayo ni nyepesi katika namna ambavyo tumeizoea, lakini twende taratibu, utanielewa na utaelewa nini Mungu ambacho amekusudia kuweza kukufundisha. Bwana apewe sifa sana. Ziko aina nyingi sana za utasa, lakini mimi nataka nifundishe aina tu tatu.
Sana nilikuwa nimelenga aina moja, utasa wa kiuchumi, lakini nikasikia Roho Mungu anasisitiza nianze tu na utasa huo wa kiroho, lakini pia twende utasa wa kimwili, wa kiafya, lakini pia wa kiuchumi. Basi napenda kuangalia utasa wa kiroho. Bwana apewe sifa sana. Utasa wa kiroho. Kwa hiyo ni ile hali ya mtu kushindwa kumzalia Mungu matunda au kuwahubiri watu na kuwaleta kwenye kusanyiko kama hili ama mahali ambapo Mungu amepachagua ili watu wakusanyike na kuweza kumwabudu, kwa lugha nyepesi kanisa. Kwa hiyo utasa wa kiroho ni ile hali ya mtu kushindwa kumzalia Mungu ama kumletea Mungu matunda. Kwa sababu ukiangalia tumeagizwa, ukisoma Mathayo 28 mstari wa 19, unaona tumeagizwa kwamba enendeni ulimwenguni mkawahubiri watu, muwafanye watu kuwa wanafunzi wa nani? Mkiwafundisha na kuwabatiza. Kwa hiyo unaona ni agizo. Hebu nisomee hapo haraka haraka. Utaelewa kitu ambacho umekusudia. Kuna vifungo vingine vimetufunga kwa sababu hatutimizi mapenzi ya Mungu. Soma 28:19 Mathayo.
Yes. Nitasoma.
Ndiyo.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Huyu ni Yesu anawaambia wanafunzi wake, enendeni mkafanyaje?
Anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Hili ni agizo ambalo tumepewa watu wote. Maana yake tunapokosa kufanya agizo hili, tunapokosa kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, maana yake mtu wa namna hii ndani yake anakuwa na utasa wa kiroho. Maana yake utasa wa kiroho ni ile hali ya kutokumzalia Mungu matunda ya wokovu baada ya mtu kupata wokovu.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho,
Hawa watu wakishapatikana, wakishafundishwa, wabatizwe. Kwa hiyo unaona utasa wa kiroho ni ile hali ya kutokumzalia Mungu ama ya kutokuwahubiri watu wengine, kueleza habari za ufalme wa Mungu ili na wao waweze kuchukua hatua ya kuweza kumwamini Yesu Kristo, ya kuweza kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Sasa kanisa la leo tunakabiliwa watu wengi na utasa wa kiroho wa kutokumzalia Mungu matunda ama ya kutokumfanyia Mungu, kumletea Mungu watu wengine ambao bado hawajamjua Kristo waweze kumjua kupitia wewe. Bwana Yesu. Endelea.
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Unaona? Lakini pia tu pamoja na kuwaendea kuambia habari zangu, pamoja na kuwabatiza, bado mnatakiwa kuwafundisha hawa watu, kuwafundisha ili wayashike ambayo mimi Yesu nimewafundisha na kuwaamuru kuweza kuyashika. Yesu anatuambia hili ni agizo, halijasema ni la mchungaji, ni la kila aaminie. Maana yake sisi tumefanyika kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Mimi nikuulize, ni wangapi ambao tunalishika hili agizo? Maana yake mtu akishaokoka tu anajihesabia haki yeye kwamba amekwisha kumaliza, hao wengine hana haja nao tena. Yaani hao wengine hata wainjilisti, walimu, wachungaji ndio wahubiri waje kwa Yesu Kristo ama waje ndani ya kundi linda bosaka. Haya ni makosa ambayo tunayafanya, na ndio maana kuna wakati hatuongezeki kwa sababu hatuyafanyi mapenzi ya Baba. Huwezi kunielewa.
Na hapo hizi kusikia mtu anapiga makofi, anakuambia niache kwenda kuuza miogo yao nikahubiri mimi mwinjilisti. Lakini hapa ile andiko limesema wote. Na kwa maana nyingine, kama Yesu anatoa agizo, yeye ni bosi. Na kama anatoa agizo, yeye ni bosi. Maana yake sisi tunapaswa kulishika lile agizo na kulitendea kazi ili kumpendeza yeye. Biblia inasema kwamba sisi ni mabibi harusi na yeye Kristo ni bwana harusi. Maana yake ni maagizo ambayo ameyatoa Bwana wetu, na kama ni maagizo ambayo ameyatoa Bwana wetu, ni lazima sisi tuyatimize ili na yeye atutendee yaliyo mema. Maana yake roho ya utasa itoke kwa kutimiza agizo hili, kwa kuyatenda yaliyo ya Bwana. Jiulize hapo ulipotoka umeokoka, kuna matunda ambayo Mungu umemzalia toka umeokoka. Kuna watu ambao leo hii wameokoka kupitia wewe, ambao hata mbele zako unaweza ukasimama kwenye maombi ukimwambia Bwana, angalia hata nyumbani mwako wako watu ambao nilisimama kuwahubiri, kuwashuhudia matendo yako yaliyo makuu. Leo umepatikana mwingine ni mchungaji, mwingine ni mwinjilisti, mwingine ni mwalimu. Yaani unakuwa na sababu za kuweza kumwambia Bwana, andiko lako Mathayo 28:19, Bwana ninaliishi na kulitimiza. Linda bosaka, kama ambavyo natimiza Bwana, na mimi nitimazie ama nitimizie uhitaji wa kwangu. Mungu anakuwa na sababu ya kuweza kutimiza. Unapotimiza mapenzi ya Mungu, maana yake unaondoa roho ya utasa katika ulimwengu wa roho ambayo haitokaa kutenda kazi ndani yako. Bwana Yesu sana. Unawezekana una watoto kweli, una familia kweli, uko kanisani kweli, lakini roho ya utasa bado iko ndani yako. Maana yake ni Mkristo ambaye mbele za Bwana hausababishi mbingu ikasema ya kwamba tumemwona mwanangu Isaya amefanya jambo mbele za Mungu, amemleta leo mtu aliyepotea, amemleta hekaluni mwa Bwana. Maana yake amezaa. Ile roho ya utasa ndani yake haina. Maana yake ni agizo kwa mwanaume na mwanamke, inatupasa kuzaa nyumbani mwa Bwana, kumletea matunda ili 2022 maana yake tuanze kumwona Bwana, tuanze kuondoa roho ya utasa ndani, tuanze kumtendea Bwana, kumletea watu ambao hawajaokoka waje nyumbani mwa Bwana wamjue Bwana. Yaani tuanze kuzaa, tuanze kuzaa, tuanze kufukuza roho za utasa ndani yetu, ili Mungu naye aweze kutetea yale ambayo tunahitaji ndani yetu. Bwana apewe sifa sana. Nikatambua kumbe kuna wakati tunaweza tukaomba hata ongezeko la kiroho, yaani mtu ukue kiroho usiongezeke, kwa sababu ndani yako hujatambua kwamba unapaswa pia kumzalia Mungu. Bwana apewe sifa sana. Ni agizo la kila mtu kumletea Mungu watu, kuwahubiri watu mataifa wamjue Kristo. Sasa ili tutembee na upako wa Alfa na Omega, mwaka 2022, mwaka huu ambao tunaelekea kumaliza wa 2021, maana yake jua ni wajibu wa kila Mkristo, ni wajibu wa kila mtu kumzalia Bwana, kuwahubiri watu wengine ambao hawajamjua Kristo, ambao wanaangamia na dhambi, kuwashuhudia matendo makuu, ili na wao waache njia za upotevu waje kwa Bwana. Hii ni sababu ya Mungu kukuona wewe rinda bosaka na kusababisha mbingu isinyamaze kwa ajili ya maisha yako, ya kwamba namuona Mbingu anaitengenezea, mbingu anailetea watu ambao wanaangamia, yeye anasimama kuwa sababisho la kuwaleta watu kwa Bwana. Ndipo ambapo Mungu anaweza kumwomba Mungu, nipe kiwanja nijenge nyumba. Mungu ana sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu ndani yako kuna roho ya kuzaa na sio roho ya utasa. Ndipo ambapo Mungu anaweza akafungua milango ya baraka mengine ambayo haujawahi hata kuiona, Mungu akafanya. Unapoanza kushuhudia, unaenda umbali mrefu, unatembea, Mungu anapoangalia hatua zako, unapochoka, Mungu anakuwa sababisho la kutengeneza uchumi wa kwako, pengine hata kupatia usafiri ambao utawaendea watu walioko mbali. Linda bosaka, ama Mungu atainua watu ambao watakuwa sababisho uifikie dunia. Maana yake ukifikia dunia, kadri unavyozaa, kadri unavyozaa, kadri unavyoleta watu kwa Bwana, linda bosaka, maisha kwako hatobaki kama yalivyo. Yani Mungu atasababisha, linda bosaka, maisha ya kwako yabadilike. Vile ambavyo vinazuia Mungu ataviondoa, atatengeneza mpenyo mahali ambapo hapana njia, Mungu ataweka njia ili uweze kwenda. Siku moja watu wanafanya maandalizi ya semina, nikiwa na Isaya, tukatengeneza tangazo, tukafunga spika hiyo ndogo kwenye basketi, tukaanza kuzunguka na ile tangazo, tunatangazia watu habari ya semina. Hata safari hii tutafanya. Watu wengine wanapokutana sisi wanatuangalia, wanatucheka, wanaona ni kama tumepungukiwa akili, tunafanya vitu ambavyo hadi havina maana, havina hoja. Lakini Mungu anaangalia nia ya mtu na anaangalia hatua ya mtu. Kwa tendo lile, maana yake tunawahubiri watu ama tunawapa watu taarifa, kuna jambo ambalo linatakiwa linatendeka mahali hapo. Watu wanapokuja na kufunguliwa magonjwa, wanapokuja na kumpokea Yesu Kristo, kwa maana nyingine tumemletea Bwana matunda ya wokovu, tumewaendea watu, tumekuwa sababisho ya kuwaleta kanisani na wao kumkiri Yesu Kristo. Maanake ile roho ya utasa ndani yetu tunaiondoa na kuwa watu ambao tunamzalia Bwana, watu ambao hawajamjua yeye na wewe kuweza kumpokea. Bwana asifiwe. Sasa Mungu akiona nia ya ndani kwamba hawa wanangu leo wanasukuma basketi, wanatembea na spika ili wanizalie mimi, ili wawalete mataifa wasionijua mimi waje kwangu, Mungu hawezi akanyamaza akiona hiyo sababu ya hao watu waliodhamiria. Mungu anaweza akatengeneza mlango wa kupata vifaa vingine vikubwa na aidha hata chombo cha usafiri ili kufikia watu walio wengi zaidi na zaidi kuweza kuzielewa habari njema za ufalme wa Mungu. Kuanzia sasa hivi ukajitengenezea ratiba ya kwako kwamba ni lazima Bwana nimzalie matunda, ni lazima niwaendee watu ambao hawajaijua kweli ya Bwana. Mungu atakuwa na sababu ya kutokunyamaza, kuweza kukuongeza. Maanake kadri unavyozaa ndivyo ambavyo Mungu ataendelea kukuongeza na kukuongeza zaidi na zaidi. Maanake unapambana kwa ajili ya kumtekea mateka watu waliotekwa, wewe unatumika kama chombo cha Bwana kuweza kuwarejesha. Maanake unaufanya ufalme wa Mungu uendelee kutanuka zaidi na zaidi. Inawezekana huyo utakayemshuhudia pengine ni mwinjilisti ajaye, pengine ni mtume, pengine ni nabii. Maanake mbingu hazitanyamaza. Rinda bosaka, utapata thawabu ambayo itapelekea utoke kwenye roho ya utasa. Chochote ambacho utakifanya, linda bosaka, mbingu haitoweza kunyamaza, kwa sababu ndani yako una roho ya kuongezeka, una roho ya kuongezeka. Linda bosaka, na tamani jioni leo watu watamani kuwa na roho ya kuongezeka. Bwana apewe sifa sana. Tunaangalia vitu ambavyo vitatusaidia.
Haya ni maarifa. Atakayeyashika haya maarifa yatamsababisha awe na vitu vya kufanya ambavyo Mungu akuangalie kwa uwepesi na akurahisishie mambo yako. Bwana apewe sifa sana. Unapoona leo kamera iko mbele, maanake hapa mimi nilipo pia nje na wewe kuwepo mahali hapa kanisani, lakini hapa mimi ninawahubiri mataifa wengine ambao hawako hapa, wanalisikia hili neno, wanapochukua hatua ya kuokoka na kumfuata Yesu, maana yake kuna sawabu ambazo nazipata mimi. Roho ya utasa ndani yangu haitokuwepo. Nitafanya vitu ambavyo vitakuwa vina matokeo. Maana yake nitaendelea kuongezeka zaidi na zaidi. Maana yake ninajaribu kutafuta namna yote ile ili watu waweze kuelewa habari za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivyo. Lakini pia kuna gharama. Unapoona kamera iko hapo ni gharama. Watu hawa hizi habari ziwafikie ni gharama. Panahitajika hela. Uwe na bando, uyapeleke huko, ukae uyatengeneze, zote ni gharama. Kwa hiyo kumzalia Bwana pia kuna gharama ya uzazi. Hauwezi ukazaa alafu ukashindwa kuwafuatilia hawa watu, kuwajulia hali, kuwalea ili na wao waweze kukua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hujanielewa tu. Ila unaweza ukaelewa ukutane na mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa alafu ameolewa kigelegele, shangwe na nderemo, alafu ameingia kwenye ndoa, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili hakuna mtoto. Huyu baba hata kama alikuwa anampenda, kila mwisho wa mwezi lazima mtoe auti, utaanza migogoro. Kwa nini umpatie mtoto? Haya ninayozungumza ndivyo ambavyo hata Mungu, mbele za Mungu, Mungu anatutazama, kwa nini hatumzalii? Na tumepewa agizo. Maana yake kama hili jambo liko hivyo na hatuzai matunda, kuna sababu pia ya sisi inayopelekea watu tusiongezeke. Na hata kama tunaongezeka, tunaongezeka kwa shida sana. Mambo yako inakuwa inakwenda slow slow, kwa sababu kuna mambo mengine hauyafanyi. Bwana apewe sifa. Tuko haraka haraka, tutaendelea kujifunza kadri ambavyo tunapata muda. Tuangalie dalili za mtu mwenye utasa wa kiroho. Kwenye haya maombi utajifunza masomo mengi sana yatakayokusaidia kukua kiroho, lakini pia kuchukua hatua kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Dalili za mtu mwenye utasa wa kiroho. Bwana apewe sifa sana. Jambo la kwanza, hana upendo kwa mwenza wake. Hana upendo kwa wenzake. Dalili ya kwanza kwa mtu mwenye utasa wa kiroho, huyu mtu anakuwa hana upendo kwa wenzake. Utasa wa kiroho. Nakumbuka utasa wa kiroho ni ile hali ya kutokuzaa, ya kutokumzalia Bwana matunda kwenye jambo lolote. Sasa mtu anapokuwa na utasa wa kiroho anakuwa hana upendo kwa wenzake. Bwana apewe sifa sana. Kwa nini? Aliye na utasa anapokuwepo kanisani, anapoona mtu fulani anainuliwa, anapoona mtu fulani huduma yake inakuwa, anapoona mtu fulani alikuwa anaimba kwa kusuasua, lakini kaanza sasa kuimba katika viwango vizuri na vikubwa, kwa sababu ana roho ya utasa ndani, anaanza kujenga chuki, anaanza kumchukia yule mtu. Kwa hiyo yeye furaha yake yule mtu asiongezeke, yule mtu ashuke zaidi. Kwa hiyo dalili mojawapo, huyu mtu anakuwa hana upendo, ana roho ya utasa ndani. Bwana apewe sifa sana. Sina nielewa. Ambaye hana roho ya utasa, anapoona Isaya anakuwa kiroho, maana yake anafurahia na kuzidi kumwombea. Anasema Mungu muendelea kumuongeza na zaidi na zaidi.
Maana yake hana roho ya utasa ndani, ana roho ya upendo, ana roho ya maongezeko. Hao Mungu ndio ambao anatafuta, na hao Mungu ndio ambao anaangalia, na hao ndio Mungu ambao huwa anawekeza vitu vya kimungu ndani yao, na hao Mungu ndio ambao anawatumia katika viwango vikubwa. Maana yake anakuwa hana roho ya uuaji ndani. Unapokosa roho ya upendo, tafasiri yake ndani yake wewe una roho ya chuki, una roho ya uuaji. Unapokosa kumpenda mwenzako, maana yake uko tayari kumfanyia jambo lote baya ili uone anaharibikiwa. Sasa unajichunguza, tunafundishana na haya maombi zaidi ni kufundishana. Maarifa ambayo utayapata yatakusaidia sana. Biblia inasema Mithali 8:17, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Na wapenda wale wanipendao. Kwa hiyo ni lazima uwe na upendo. Biblia inasema utampendaje Mungu usiyemuona wakati jirani yako unamchukia? Utasemaje unampenda Mungu wakati mpendwa mwenzako tu unamchukia? Jirani yako tu unamchukia? Bwana apewe sifa sana. Mtu anasimama anashuhudia, na mshukuru Mungu kwa kweli nimemuona, nilikuwa sina hiki, Mungu amenitendea. Unavuta mdomo huko, maanake hujafurahia. Mtu anasema nilikuwa sina nyumba, leo hii na mimi nina kwangu. Nilikuwa sina mtoto, leo hii nimepata mtoto. Yaani wewe baadaye ufurahie naye, yaani unachukia, maanake hauna upendo. Kila ambacho Mungu amemtendea wewe ufurahii, maanake ndani yako wewe una roho ya utasa. Dalili. Bwana apewe sifa sana. Lakini jambo jingine ama dalili nyingine ni mwenye kuchukia mafanikio ya wenzake. Bwana apewe sifa sana. Ni kuchukia mafanikio ya wenzake. Unaweza kukuta kanisa lina waimbaji zaidi ya mmoja. Akiimba huyu kapiga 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 kapiga, katunzwa hapo, katunzwa, watu wamempelekea, watu wanambariki wanambariki wanambariki, alafu anainuka mwingine anaenda kuimba, alafu wapendwa anaimba anaimba, wapendwa wametulia tu kama hamuoni. Akitoka hapo anajenga bifu na mwenzake, kwa sababu aliimba watu wakambariki. Wanaanza kutunishana misuli, mimi ni zaidi ya mwingine. Ama akiimba anamwangalia kaimba nyimbo gani, naye anaangalia nitaimba nyimbo gani ya kwenda kumfunika. Hawa watu wanakuwa wako mwilini, hawamwimbii tena Kristo, maanake wako mwilini. Nakuta kanisa lina kwaya zaidi ya moja, ni vituko, hawapendani, hawapendani. Kwa hii imenunua sare hii, wenzao wanaipondea sare gani? Sare ya kizee ya mwaka 88. Hawana upendo, yani ni watu ambao hawachukii mafanikio ya mtu. Yani yeye yuko kuponda ponda machukio ya mtu. Wewe ndani yako una roho ya shetani ndio ambayo inatenda kazi, na roho ya shetani ni roho ya utasa ambayo haifurahii mafanikio ya mtu. Bwana asifiwe sana. Haya tunayoyasema hapa, wakati wa mtu unakuwa unajipeleleza ndani. Wengine tu hata tu jirani yake kanunua kuku Yesu, kazoea anamuona anakula misusa, mlenda, sijui nini, sijui kaja na kakuku kake pale, kwea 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 kwea, anakachinja. Yaani yeye kuona hivyo kashachukia. Yaani anakuwa ni mtu ambaye hapendi kuona mwenzake anafanikiwa. Jirani anamwaga tipi ya mchanga hapo, yaani yeye ni chuki tu. Yaani anachukia mtu mwingine kujenga, anatamani aende kuendelea kumuona akiwa kwenye hali ya shida. Lakini kwa watu ambao hawana roho ya utasa ndani yao, wana roho ya Mungu, anapoona jirani anajenga, anasema Mungu mfanikishe, aendelee kujenga na zaidi na zaidi, inua na watu wengine. Maanake anafurahia mafanikio ya watu wengine. Kama unafurahia mafanikio ya watu wengine, maanake kuongezeka kwako wewe ni lazima tu. Mungu anaona moyo wako ni moyo ambao hauna chuki. Maanake moyo wenye chuki, Mungu akifanikisha utatesa watu wengine. Hizi Ni kanuni ambazo zitakusaidia kujikagua na kuomba rehema na kujiombea mwenyewe. Bwana apewe sifa sana. Wewe angalia mfano Penina na Hana. Penina akajaliwa kupata watoto, hawa ni wake wenza. Kafanikiwa kupata watoto, Hana hana watoto. Kwa hiyo anamdolishia mwenzake, anajiona yeye ni bora zaidi. Bwana apewe sifa sana. Nakwambia vitu ambavyo vitakusaidia. Siku 120 tutafundishana vitu ambavyo vitatusaidia. Usizoee tu kuambiwa pokea gari, pokea nyumba, bila kufundishwa vitu ambavyo ukichukua hatua vitakupeleka mahali ambapo utakutana na baraka zako. Yaani na kufundisha kanuni ambazo ukitembea nazo mbingu haitoweza kunyamaza, ni lazima isimame na kutenda jambo juu yako. Na mwana mwenzako anaumwa, unalibeba lile jambo kama la kwako. Kuna wakati unafunga na kumwombea, sio mpaka uende kumwambia nilikufungia. Unajua nilikufungia, nilikuombea. Unaanza wewe funga tu. Siku ya kutibua unasema mwanadamu huna hata shukrani, mpaka anafunga na kukuombea wewe, halafu wewe unatembea, achana navyo hivyo. Bwana apewe sifa sana. Kwa haya ni mambo ambayo tunapaswa kujipeleleza tunapokuwa mahali hapa, tunapomtumikia Mungu. Nina upendo, nina hali ya chuki, kuchukia watu wengine. Mtu anaposimama anashuhudia jambo, je, ninaungana naye kwenye hiyo furaha ama mimi nachukia mafanikio ya mtu? Bwana apewe sifa sana. Tutaomba sana, lakini bila kuyajua haya mambo yanaweza sipelekee kwenda kwenye upendo kwenye maisha yako. Bwana apewe sifa sana. Na haya mambo ni kama madogo madogo, lakini yanatesa watu walio wengi na yanatesa mpaka hata watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu unakuta hafurahii hatua za mtumishi mwenzake, wepesi anaopata ama mafanikio ama zile hatua ambazo Mungu anamuongoza kwenye utumishi wake. Huwezi ukapenda. Lakini unapomuona mtumishi wa mwenzako, Mungu anamuinua, Mungu anampa wepesi, maanake zidi kumwombea, mwambie Bwana endelea kumsimamisha, na wewe Mungu atakukumbuka. Lakini unapojenga chuki ndani yako, hauwezi ukafika mbali. Watu wanainuka kanisani, unaamua kuwazima, unazima karama za Mungu. Maana yake unasababisha, unafanya kwamba kazi ya Mungu isisonge mbele. Biblia inasema kwamba mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Sasa unapozima watu wanapoinuka, karama zao unapozuia, maana yake unazuia utendaji wa Mungu usiendelee kufanya kazi. Na kama unazuia utendaji wa Mungu, rinda bosaka, sahau kwa habari ya kuongezeka kwako, na zaidi ya yote utaanza kutembea kwenye laana. Unapozima karama za watu, anatakiwa awe mhubiri akasimama kwa uhubiri watu wengine, aokoe roho za watu. Wewe unapozuia, maana yake tendo hilo ni sawa tu umeua pia. Bwana apewe sifa sana. Lakini pia dalili nyingine ya mwenye utasa, hana unyenyekevu. Hana unyenyekevu. Heri sana kwenu nyinyi ambaye mnaandika. Huwezi kutunza mambo kwa kichwa. Kwa hiyo dalili nyingine, hana unyenyekevu. Kumbuka, unapokosa unyenyekevu, hata kama kulikuwa kuna jambo zuri mbele yako ambalo lilikuwa linakuja kabisa, lakini ikatokea tu jambo Maana yake lile jambo halitotokea kwa sababu umekosa unyenyekevu. Na unyenyekevu ni hali ya mtu ambaye anakuwa na hali ya utasa. Maana yake jambo lile halitozaliwa kwako, halitotokea kwako, hautolimiliki, hautoliona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautoliona. Mwanafunzi anapokuwa shuleni ana ndoto ya kuwa daktari. Akilala anajiona ni daktari. Kwenye masomo anajitahidi sana, anafanya vizuri. Maana yake anakuwa na uhakika kabisa kwa namna ambavyo nasoma hivi na matokeo ya kwangu daktari ule nauona. Hata walimu wanasema kabisa hakika utafika kwenye level ya udaktari. Lakini anapokuja kukosa unyenyekevu kwa walimu wake, watakuwa ni chanzo ama kitakuwa ni chanzo cha yeye kuweza kufeli ama aidha kufukuzwa shuleni kwa sababu amekosa unyenyekevu. Maana yake akikosa unyenyekevu, akifukuzwa, ile ndoto yake ya kuwa daktari hakika itapotea na kuzimika. Watu wengi tuko makanisani tunatafuta ajira, na wengine wamefukuzwa makazini mwao, wamekosa unyenyekevu, ijapokuwa wanalitaja jina la Yesu Kristo, lakini ni watu ambao hawana unyenyekevu. Maanake mtu anaachika ama anavunja ndoa yake, kumbe ilikuwa ni jambo dogo tu la unyenyekevu, na vitu vinakaa sawa sawa. Na shetani hii ni roho ambayo anaiweka ndani ya watu. Unataka kufanikiwa, unataka kuongezeka, ni lazima ujifunze kuwa mnyenyekevu ili Bwana akuonekanie na ili Mungu ashuke. Hata tunapomuomba Mungu, Mungu ashuke, ila anatumia watu kuweza kumuinua mtu, kuweza kumfikisha mtu. Maana yake ukikosa unyenyekevu ndani, utaendelea kubaki hapo hapo. Naweza usielewe na ukasema mchungaji anafundisha vitu gani? Amekosa vitu vya kufundisha. Lakini ndio hivi ambavyo Mungu anataka akuelekeze. Na haya mambo yanaonekana ni kama madogo, kama manyonge, ndio ambayo yana siri kubwa ya mtu kuinuliwa na mtu kupandishwa na Mungu na kuketishwa na Mungu mahali pa juu. Bwana Kristo sana. Je, kuona mtu anasema tu kwamba kwa kweli mtoto huyu nampenda, amefundishwa unyenyekevu. Yaani mtu tu anafurahia mtoto wa mwingine alivyo mnyenyekevu, alivyo anafurahiwa. Maana yake kufurahishwa naye hivyo, yuko tayari afanye jambo lolote ambalo pengine ataambiwa atende juu ya yule mtoto. Kwa hiyo unyenyekevu unasababisha mbingu zisinyamaze. Unyenyekevu unasaidia pia kuweza kukufanya wewe uvuke kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Yesu akasema hivi, Baba, kikombe hiki ni nini? Ikiwezekana fanyaje? Ila kwa mapenzi yako yatimizwe. Ni kauli yenye unyenyekevu. Ni kauli yenye unyenyekevu. Sasa kanisa la leo huwezi kusikia kauli kama hii yenye unyenyekevu. Watu ni jeuri, hawataki kuelewa. Amenionana kwenye pwani, ananilisha, hataki kuelewa. Lakini Yesu akasema, Baba, kikombe hiki. Maana yake kama ni mapenzi yake, yani ingesema Baba basi, lakini akavumilia kwamba mapenzi yako Bwana yatimizwe. Leo watu hawataki kuonywa, hawataki kuelekezwa, na wengi wamepishana na miujiza yao. Mungu ndio kwanza anataka kumjibu, shetani anaingia roho ya kutokukosa unyenyekevu. Maana yake muujiza wake Unyenyekevu anaukosa, anapishana na muujiza wake. Miaka nenda rudi, anazunguka rika bosaka, haoni matokeo kwenye maisha yake, kwa sababu kuna hali ya unyenyekevu ambayo inakosekana. Kuna watu wengine wameshindwa hata kupewa tu mitaji, waanzishe biashara ambazo wanataka kuzifanya, wengine kupewa ajira, maanake ndani umekosa unyenyekevu. Anasema siwezi kumsaidia huyu. Ili tutembee na upako Alfa na Omega wa kuanzisha jambo na linafanikiwa, wa kuanzisha jambo na unaona matokeo, kuanzisha jambo na linafika mwisho, ni lazima tuyachukue haya mambo, tuishi kwa unyenyekevu, tuwe na subira. Tunapoonywa manake tusikie, tuelewe, tungoje Bwana, ndipo ambapo tutaona matokeo kwenye maisha yetu. Unaweza kuwa muombaji alfajiri huko hapo unakuja piga shetani na piga shetani na kupiga na kukatakata na kukatakata na kukatakata, ni ya kuangalia, sema hamna kitu hapo. Bwana apewe sifa sana. Sema hamna kitu hapo. Wanaokata ni wale wenye unyenyekevu. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo lazima tujifunze kuwa na hali ya unyenyekevu. Bwana apewe sifa sana. Lakini jambo jingine, dalili ya mtu mwenye utasa, anakuwa hana hekima na uwezo wa mambo ya rohoni au mambo ya kiroho. Hana hekima huyu mwenye utasa, utasa wa kiroho, huyo mtoto huyo. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo anakuwa hana hekima na uwezo wa mambo ya kiroho unakuwa ni mdogo. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Anakuwa yuko hivyo, uwezo wake unakuwa mdogo, hana hekima. Jambo dogo kapaniki, jambo dogo kasira, kaacha. Hana hekima ya kuamua mambo, hata jambo linapotokea hana hekima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini hakui kiroho. Tunaangalia dalili hizi. Kwa kukosa utulivu, huyu mtu anakuwa hakui kiroho. Kumbuka, utasa kutokuongezeka, ni mtu ambaye haongezeki. Kwa hiyo mtu mwenye dalili hizi anakuwa hakui kiroho. Kanisa lenye hali ya utasa, watu wake wanakuwa hawakui kiroho. Mtumishi ambaye anakuwa na hali ya utasa ndani anakuwa hana ongezeko kwa sababu ya ile hali. Bwana apewe sifa sana. Hakui kiroho. Jambo jingine, huyu mtu anakuwa hana mahusiano mazuri na Mungu. Formula ya Mungu anataka tuongezeke. Formula ya Mungu anataka tumzalie matunda. Formula ya Mungu anataka tuhubiri watu tuwalete nyumbani mwa Bwana. Maanake huyu mtu anakuwa hana mahusiano mazuri na Mungu. Kimwambia kuomba, yeye ana sababu za kwake. Mwingine kwanza, sasa hivi ukifanya ukoo utakuta kwake amekaa na mashosti zake wanasukari. Nisuke pende kilioni. Sijui msiba wa nani ambao wanapenda wenzao wafiwe. Nakwambia sosi na ubuyu wangu. Hana mahusiano mazuri na Mungu. Ni mtu wa matukio makanisani. Na ni watu ambao yani wao wanapenda sana waombewe ombewe. Hawataki wakue kiroho, Mahusiano binafsi na Mungu. Hivi hapa tulipo, maana yake siku 120 tunatengeneza mahusiano yetu na Mungu vizuri. Wewe unafikiri mchezo siku hizo zote? Wengine tumefunga. Unajinyima, mwili unaunyima. Maana yake unamtafuta Mungu, unatengeneza mahusiano na Mungu. Na kwenye kutengeneza mahusiano na Mungu, maana yake Mungu anakupa maelekezo ya kufanya. Bwana apewe sifa sana. Lakini dalili nyingine ya mtu mwenye utasa ni mtu mwenye kuharibu kazi ya Mungu. Ndio wale ambao unawakuta kapitia kushoto, kapitia kulia, kapitia huku, kapitia kule. Yaani ni mtu ambaye anapeleka maneno hapa, anapeleka. Yaani ni mtu ambaye ni mchonganishi. Kazi ya Mungu sio kutawanya. Kazi ya Mungu ni kuwafanya watu wawe pamoja, kwa umoja, watu wapendane. Yeye ni mtu ambaye anatoa maneno ya kuvunja moyo watu wengine, watu wengine wasiendelee. Hana hali ya kuzaa ndani, ya kumzalia Bwana matunda, ana hali ya kutawanya. Wewe unafikiri Mungu utamuomba hapo akujibu? Wewe ni mtu wa kutawanya, ni mtu wa kuchonganisha chonganisha, yaani watu wasio na amani. Shetani anasema yeye ni baba wa uongo. Maana yake ni kufanya tu mambo ambayo kuhakikisha watu yani wanakosana kosana, ndio furaha yake. Hizi ni dalili. Kwa hiyo yako mambo mengi yanayoendana na hivyo. Mwana Mungu, unapaswa kujitazama, ujipeleleze. Wewe uko kwenye kundi gani? Moyo wako uko vipi? Ukishaanza kuelewa hizi dalili ninazo na zinginezo zaidi ya zaidi hizo ambazo wewe unazielewa huko ulizonazo, manake ni muda wa kutengeneza na Bwana. Umwambie Bwana, hizi roho ambazo zinanizuia zimekuwa ni chanzo cha mimi kutokuongezeka, zimekuwa ni chukizo mbele zako. Unaomba rehema na unakuwa unajiombea kwamba roho za utasa hizi zitoke ndani yangu ili Mungu nimuone katikati ya maisha yangu. Wewe tembelea nyumba ambayo mama ana roho ya utasa ama baba ana roho ya utasa. Wakikuona kwa mbali tu mama alikuwa anageuza wali, anageuza wali, mama atapiga hesabu. Kwani wewe kuona watu wachoyo? Haita kabla sufuria haraka haraka kapitisha ndani. Hapo ukifika pale leo ulienda kwa lengo kwamba kwa huu muda huu lazima nitaenda kupiga msosi pale. Unapigishwa story sana. Mpaka unaanza kujiuliza hivi jamani nimeshakula. Wewe mpaka muda huu ukishakula tayari. Kumbe ni uchoyo tu. Chakula kimewekwa ndani. Wanangoja uondoke ili wale. Bwana apewe sifa sana. Mtu wa namna hii utapata tu riziki ndogo ndogo za kufanya uishi na watoto waishi, lakini zile baraka kubwa kubwa za kutembea na Mungu kwenye viwango vikubwa hautoviona, utaviona kwa watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo tulikuwa tunaiangalia, utasa wa kiroho. Lakini pia nimekuambia tutaangalia utasa wa kiafya, na mimi sehemu ambapo nilikuwa nimepakusudia kabisa ni utasa wa kiuchumi. Hapo ndo nataka nichambue mambo hapo. Lakini acha kwanza tupite hivi mdogo mdogo kwenye haya mambo ambayo Mungu ameyaruhusu tuanze nayo, utasa wa kiroho, utasa wa kiafya. Bwana apewe sifa sana. Sasa tuangalie jambo jingine ili tuje tuingie kwenye utasa wa kiuchumi. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Hasa wanandoa wamekutana na changamoto hizi za kutaka mtoto ama watoto, lakini watoto hawapatikani. Bwana asifiwe. Kwa lile agizo la kuongezeka kwao ni changamoto. Lakini hata kwenye Biblia wako watu mbalimbali ambao walipitia changamoto hizi. Lakini pamoja na changamoto hizo kuzipitia, bado Mungu alisimama upande wao na akaweza kuwatetea, wakaweza kupata watoto. Bwana apewe sifa sana. Acha nikufundishe hivi vitu, vitakusaidia hata mtu mwingine utakutana naye akiwa na matatizo haya. Bwana apewe sifa sana. Lakini nilipokusudia sana mimi ni utasa wa kiuchumi. Bwana apewe sifa sana. Hebu tuangalie baadhi ya watu kwenye Biblia ambao walikuwa tasa. Unaweza kumuona Sara mke wa Ibrahimu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 11:30 tunaona hapo kuna Rebeka, naye hakuweza kuzaa kwa wakati wake. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 25:21 utakutana na habari yake hapo. Lakini kuna Raheli mke wa Yakobo, alikuwa hazai pia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 30 mstari wa kwanza utakutana na hiyo habari. Lakini pia kuna mke wa Manoa, mama yake Samsoni, huyu naye alikuwa hazai. Utasoma kitabu cha Waamuzi 13 mstari wa pili. Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Hana mke wa Elkana. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza utakwenda mpaka wa 20 utakutana habari zake. Samueli wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 20 utakutana habari zake. Lakini pia kuna Mikali binti Sauli ambaye alikuwa mke wa Daudi, naye alikuwa na changamoto hii. Lakini hao wengine wote isipokuwa Mikali mke wa Daudi, wengine wote waliweza kuzaa. Mungu aligusa matumbo yao akawafungua wakaweza kupata watoto. Bwana apewe sifa sana. Sasa nataka nikutie moyo wewe ambaye unapita kwenye changamoto ya kutokupata mtoto ama ya kuwa kwenye ndoa ambayo ina kilio cha kutokupata mtoto. Biblia yangu nikiisoma na nikiwafuatilia hawa wanawake ambao walipata changamoto kwenye maisha yao ya ndoa, ambao walipata changamoto ya kutokupata mtoto kwa muda mwafaka, hawa ni watu ambao ndani yao walibeba watu ambao wamesababisha leo hii dunia tusome habari zao, wamesababisha hii wawepo kwenye kitabu hiki kitakatifu ambacho ni Biblia. Maana yake kila tumbo la mwanamke ambalo lilifungwa tumbo lake, kumbe ndani yake alikuwa amebeba mtu mkuu. Hata wewe ambaye tumbo la kwako limefungwa, rinda bosaka, iko namna ambavyo Mungu anataka ajitengenezee ushuhuda. Manake hawa wanawake walilia, ndoa zao zilikuwa na mashaka, lakini walipozaa walizaa watumishi wa Mungu ambao walitikisa, walitenda mambo makubwa. Nimejifunza jambo moja: jambo linapochelewa, manake Mungu amekusudia atengeneze ushuhuda mkubwa kupitia tumbo lako mwanamke. Usikate tamaa, maadamu una tumbo, maadamu umeumbwa mwanamke, ni lazima utazaa. Bwana apewe sifa sana. Lakini nikwambie mwanzo ambao vinaweza kupelekea, nikimbia haraka haraka. Natamani kuja kuingia kwenye ile somo langu ambalo nimekusudia, utasa wa kiuchumi, ambapo kila mtu, hakuna mtu ambaye hataki kuwa na uchumi mzuri, hakuna mtu ambaye hataki kuwa na mafanikio. Bwana apewe sifa sana. Kuna ufunuo ambao Mungu hapo anakwenda kutupa. Kwa Vyanzo vya mtu kuwa tasa, tuangalie vya kiafya. Kuna vyanzo vingi sana, na mimi nimeweza kuita kuna vyanzo vya kiroho na kuna vya kimwili. Tuangalie vyanzo vya kiroho. Inaweza ikawa ni Mungu kafunga tumbo. Mungu anapofunga tumbo, mfano ukisoma Samueli ya kwanza sura ya kwanza na mstari wa 5, tunakutana hapo habari za mwanamke ambaye Mungu anasema tumbo lake alilifunga. Lakini hebu nifungulie hapo tusome. Fungua hapo tusome haraka haraka ili twende. Kuna vitu vitakusaidia sana kuweza. Safari sina ile injili ya piga sana, nataka nikufundishe uelewe. Bwana apewe sifa sana. Biblia inasema hivi, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Maandiko yanasema, lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amefunga tumbo. Kwa hiyo tunaona Hana alikuwa ni tasa, lakini utasa wake Bwana alifunga tumbo. Na baada ya tumbo kufunguliwa alizaa mtu ambaye ni mkuu. Ni nani? Ni nani? Jamani, Hana alizaa nani? Kanisa hatujui. Hana alimzaa nani? Naona alimzaa Samueli. Si ndivyo? Alimzaa Samueli. Na ndio tunasoma kitabu cha Samueli. Ni nabii wa Bwana. Amefanya mambo makubwa. Tumbo limefungwa, lakini anapokwenda kujifungua anazaa mkuu. Na ndio maana nakwambia kila tumbo la mwanamke lililofungwa, alipokwenda kuzaa alizaa mtu ambaye alitembea na Mungu kwa viwango vikubwa sana. Kuchelewa kwako haina maana ya kwamba hautopata. Kuchelewa kwako haina maana ya kwamba utakufa masikini. Kuchelewa kwako haina maana ya kwamba hautojenga. Linda bosaka, Mungu anatengeneza ili anapokuja kutenda jambo kwako, hakika watu wabaki wanapikisa macho wakisema ndio yule ambaye ametendewa. Maana yake Bwana ametenda jambo lililo kubwa kwenye maisha yako. Kuna kuchelewa kwingine, kumbe Mungu anakuwa na sababu. Anajiandaa atoke na jambo ambalo ni kubwa. Ndio maana Biblia inasema tushukuru kwa kila jambo. Na ili ushukuru ni mpaka uwe na macho ya roho. Ukiwa na macho ya roho utaona kabisa hili nalo ulipitia ni la Bwana. Na wala sio kwamba kuna wachawi hapo wamenirushia jambo. Bwana Yesu sana. Ni mtu mwenye macho ya roho. Ayubu wakati anapita kwenye matatizo, mke wake anamwambia sikufuru. Ayubu hakukufuru. Alijua hili nalo lina mwisho. Alijua Bwana akaliruhusu, na Bwana aliyeliruhusu ndio ambaye atakalimaliza. Bwana Yesu sana. Huyu ni mtu wa mwenye macho ya roho. Bwana Yesu sana. Lakini pia ulimwengu wa giza unaweza kusababisha mtu akawa tasa. Wachawi wanaweza wakafunga tumbo la mtu asizae. O, anajiona ameolewa, sawa, amefanikiwa kuolewa, lakini sasa tunafunga tumbo lake. Wanafunga tumbo la mtu, tunampa muda ataachika, tunafunga tumbo hazaa. Kwa hiyo linafungwa. Bwana Yesu. Watesi wa mtu wanaweza wakapelekea tumbo la mtu likafungwa. Adui yako Asiyekuwazia mazuri, anayekuwazia mabaya. Oh, ameolewa na mwanaume ambaye nilikuwa namtaka mimi, nilikuwa nampania mimi, nilikuwa nataka nimweke kwenye ngo yangu, sasa kaniwahi, kamuoa. Mimi naapa sitoolewa, na ngoja huyu bwana. Na huyu mwanamke anaingia kwenye hiyo ndoa, anakwambia ataachika tu, nafunga tumbo lake. Tumbo linafungwa kweli. Naingia kwenye ndoa, baba watu anataka mtoto, na mtoto hapatikani. Yule dada salifunga, atakaa kwenye mtego mtego, kwenye mawindo. Yule baba anapopitia naye yupo, naye yupo. Baba si anataka mtoto. Tena anaanza kaanza kutengeneza utani. Oh, shemeji ama fulani, vipi tunakuja lini kulea? Ah, bado bwana. Karibu nikuzalie nikupe mtoto wewe, acha ushamba. Anaambiwa hivyo. Yale ni maneno yanatamkwa, lakini mdogo mdogo yanaanza kuingia. Yule baba akilala, yale maneno anasikia, acha ushamba, njoo nikupe mtoto. Na akimwangalia dada ni dada kweli, ni mtego. Mwisho wa siku anachoropoka, anapata mtoto. Si tumbo lilifungwa. Mwanamke huyo anaanza kulia, oh, mwanaume huyo haonekani. Upendo umehamia kwa yule mwenye mtoto. Ndio hapo naambiwa fungasha. Mwanamke gani? Kula tu unajaza choo, nenda kwenu. Kumbe tumbo lilifungwa. Lakini neema ya Mungu manake inapokuwa ndani ya mtu, Mungu huyadhihirisha haya mambo na kukutoa kwenye vifungo mbalimbali. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Nazungumza katika level ya watu tofauti tofauti ambao wanatufuatilia. Na naamini pia na wewe ni mwalimu, utawafundisha watu wengine. Unashangaa watu wengine mimba zinaharibika tu. Haya tunaopitia haya kuharibika mimba ndio utakwenda kuiona kwa uchumi. Mtu anaanzisha biashara, biashara inaharibika. Ana roho ya utasa, yani yeye ni mama shughuli ama ni baba shughuli wa kuanzisha biashara. Yaani kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili inawezekana akashafanya biashara 5. Zote anaziacha. Akigusa hii biashara kaiacha, kakigusa hii kaiacha, ana roho ya utasa. Tuyaona haya mambo. Hawezi kuanzisha jambo akatulia nalo. Yeye kaanzisha hii kashata, kaanzisha hii kashata, kaanzisha hii kashata. Roho ya utasa. Bwana pesa sana. Lakini pia chuki za kifamilia. Watu wengine wamefungwa tu matumbo kwenye familia tu. Fungwa tumbo lake asipate mtoto. Lakini wengine wanafunga matumbo kwa maana ya kwamba kupata utajiri. Bwana pesa sana. Mtu apati mtoto kumbe ni agano lake. Unashangaa mama unahangaika kupata mtoto, baba ukimwambia kwanza hata hana habari. Anakwambia mtoto mimi nakupenda hivyo hivyo tu. Wewe tulia. Sikupenda kula unakula unataka nini? Kumbe mwenzako kufungia agano. Nakwambia tulia mama, wewe si ndo baby. Acha waseme mimi si ndo wako. Nisikilize mimi. Kama gari ya kutembelea sunayo. Maduka nimekufungulia vitega uchumi kibao na tulia mama. Kumbe mwenzako anakuzunguka. Kutokuzaa kwako ndio mafanikio kwako. Hata lugha uliyotembelea maana yake ni kafara yeye kutokupata watoto. Tunajuaje hapa? Bwana asifiwe sana. Lakini pia sababu nyingine ni viungo vya mwili kushindwa kufanya kazi. Kuna watu wengine wamepata tu ajali na kujikuta wanapoteza uwezo wao wa kubeba ujauzito. Lakini pia mirija kuchafuka ya uzazi na mirija ya uzazi kuziba. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini pia tumbo la uzazi au mayai hayachimbuki, au kizazi kulegea ama kutoa mimba. Bwana apewe sifa sana. Nilikwambia hivi, hili sio kipengele ambacho nilikuwa nimekusudia, lakini nilisikia Roho Mungu ananiambia pita na huku kwanza kabla hujaenda kwenye utasa, roho za utasa kwa habari ya uchumi wa mtu. Bwana apewe sifa sana. Sasa Umejifunza haya mambo, unaweza ukasema mimi haya hayanihusu. Haujaingia kwenye ndoa, haujawa na familia. Mungu ameyaruhusu yaje ujifunze jambo. Inawezekana umenitazama ndio umepitia kwenye wakati huo. Mungu ameyaruhusu ujifunze jambo. Inawezekana kabisa haya yote hayakuhusu, lakini Mungu ameyaleta kwako upate elimu hii. Maanake tunapokwenda kujifunza kwa habari ya uchumi, huo unaelewa idea kwa habari ya utasa. Kesho unapokwenda kuzungumza kwa habari ya utasa kiuchumi, utakwenda kuona mambo mengi ambayo yanatufanya watu tushindwe kumiliki uchumi. Lakini Mungu ametupa neema hii ya maombi ya Alfa na Omega. Ninaamini mwaka 2022 ni mwaka ambao unagawanyika, ni mwaka ambao maongezeko utakwenda.